Time ulirudi ukienda airport ulikuwa
Wewe guys, shit. Acheni kufight, aki acha kumfight. Acheni tuongee. Usimfight, usimfight. Gosh. Ah ah, aki acha kumfight. Mwache. Mwache.
Mbona unatusumbua eh?
Aki ah ah, mwache.
Mbona unatusumbua?
Mwache, mwache, mwache.
Eh?
Mwamkie.
Msinishike, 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 msinishike.
Achana, acha tu tuongee. Si acha tu tuongee. Acha tu tuongee.
Mbona unatusumbua eh?
Acha tuongee.
Eh?
Mwachilie. Ah, mom.
I don't want peace. I want problems always.
Pesa, hebu niendeze hiyo pesa, naache kunyambia mambo ya abroad.
Wacha nikwambie, unaona hiyo 200,000? By the way, nilikuwa nataka kufungua biashara time tulioana, mimi nilikuwa nafanya kazi kangu tukale.
Ukapatia huyu pesa.
Sasa akaniambia story ya kwenda abroad. Amejaribu kutafuta pesa kwa nayo, nikamwambia juu mimi nilikuwa nampenda. Niko na pesa fulani hapa na hapa, acha nikusupport. Juu nilijua akienda in case afaulu tutafaidika wote. By then nikashughulika hiyo 200,000, nikamshughulikia, nikampea everything mpaka nikamnunulia nguo, whatever bags, yani asiende kama mtu ameparara. But sasa huyu Simon kuenda, sijui what happened, Simon anarudi hana anything, anarudi amevaa sijui anakaaje.
A few moments later.
Mwanaume, nimesema acha kunifinya.
Acha kunishika.
Nimesema uache kunifinya.
Acha kunishika.
Haturudiani na mimi. Mimi.
Mnarudiana wewe.
Urudiana na mimi.
Wewe.
Uache kunishika sawa? Nimesema uache kunishika.
Acha
Nitakugonga.
Hii ni aibu gani sasa? Hii ni aibu gani?
Nitakugonga wewe.
Hii ni aibu gani sasa?
Hmm?
Hii ni aibu
Nitakugonga.
Niachilie basi, niachilie.
gani?
Nimesema uniachilie.
Hii ni aibu gani?
Nimesema uniachilie.
Gosh, huyo anapotea. Hi guys, how are you doing? Mnaendelea aje? Sisi tuko poa. Acha niseme sisi wote. Sisi tuko poa, tunaendelea fiti. Ni Queen again hapa na tunaendelea na story. Before nisahau, for the new subscriber, make sure you turn on the notification bell if you are new here. Please, please, na kuomba subscribe. And for the returning subscriber, thank you for the support. Continue tuning in here. Tuko na mambo mingi, tuko na mambo mingi na happen. Tunataka muendelee kujua ni nini tunaendelea nayo, sawa? So another thing ni tukiingia kwa premiere, make sure you share. Share the link. Ita watu kuja wa watch, sawa? Hapa tuko na watu mnawajua, mmewaona, but lazima wajitambulishe kwa hao watu wenye ni wageni hapa, wenye hawajui, lazima wajitambulishe, wajiseme ni kina nani. So tuanze na on my left hand side, useme.
Kwa majina naitwa Eugene, bila kusahau.
Shanti.
Yeah, Simon.
Sasa
Tumekuwa tukifuatilia story ya Simon na mmejua nini imekuwa ikihappen. Simon ni yule kijana alituita huko airport tumsaidie, tunaendelea kumsaidia but hey, mambo imechemka. Kuna mambo mingi amekuwa akificha na ni kama Simon unaanza kuwa mwongo. Babako ni mwongo?
Mwongo aje, unajua siwapati.
Ai, hapana.
Kuna venye siwapati.
Simon umetuzungusha. Umetucheza.
Kuna
Nimeamua kuita brother yako hapa ndo tuongee. Simon alitokanga home, si ndo?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Sema hebu jieleze.
Nilitoka huko nyumbani. Nilienda huko mambo ikawa sio mzuri sana, nikarudi huko Switzerland.
Ulienda wapi?
Mambo ikawa sio mzuri sana, ikanilemea mambo ya huko, nikarudi huko. Kurudi nilikuwa na pesa kidogo ilikuwa imebakia. Nikafungua kakazi, lakini kuendelea hii kazi sikuwa nimesema, sikuambia.
Kazi gani hiyo? Unajua kazi ni mingi.
Alafu hebu mwambie ulikaa Switzerland miaka ngapi ama miezi ngapi ama siku ngapi, alafu karudi Kenya ulikaa.
Nilikaa miezi 3 alafu nikarudi.
Na uliambia watu umekaa miaka ngapi?
2.
Mbona unakuwa mwongo?
Umedanganya. Ulisema miaka 3
Na ndio hii ya tatu ndio umetoa ukarudi, of which mimi najua umerudi hii ya tatu hata kama haijaisha.
ukarudi. Enye tuna
Then last time tukiwa wote ukaniambia tu umekaa huko sijui miezi 3 whatever ukarudi, na mimi hata sikuwa najua kama si ule best yangu mwenye huyo side chick. Kuni kwenda na yeye airport singejua huyu amerudi. Na huyo kwenda airport hakuanga hata anatoka abroad, alikuwa within Nairobi. Unaona? Alikuwa within Nairobi lakini alikuwa anatufool eti anatoka abroad. Hata kama ni utafeel aje.
Sawa sawa. Haya, nimesikia umesema kazi. Nataka kujua ni kazi gani hiyo, ni hadi watu wajue ni kazi gani ulikuwa unafanya.
Nilianza kazi ya wash wash.
Wash wash gani? Wash wash gani?
Mshushu imekuacha maskini.
Imeniacha maskini. Sikufaulu.
Hukufaulu. Na ulikuwa umeniambia ati umeenda sijui majuu. Debu kuna pale sikuelewi ama nikaa hapo karibu. Nakaa sikuelewi. Unaweza ongea na sauti nikusikie tafadhali kama ndugu yako mdogo.
Hivyo nakuelezea hivyo ndio kulienda.
Sa
Mbona anakaa zuzu? Wewe ukimwangalia kwa tu sawa.
Mbona unatudanganya lakini Simon?
Mwanaume mkubwa lakini hajui kujieleza, atuambie ilikuwa hivi na hivi na hivi. Na kitu ya kwanza, hata kama abroad ulienda ikakulemea ukarudi, mbona haukurudi straight to your wife? Yet unajua uliacha bibi akiwa mjamzito. The same same wife akafanyiwa operation. Wewe time ulirudi ukaenda kukutana na side chick wako mkaanza kuendelea na maisha, si ndio? Alafu ndo ukaona ufulu hata tumetoka abroad.
Unajua, hiyo nilikuwa ni ile naibika tu, nilikuwa nashindwa nitakuja kueleza nini.
Simon anaongeanga na wazazi wako nyumbani?
Simon, unaongeanga na wazazi kweli? Kuliko nidanganye watu hapa, unaongeanga na wazazi?
Umekaa for how long kama hujaongea na mzazi wako?
Tangu nitoke tu niende mara ya kwanza.
So miaka 3 hadi wazazi wako hawajui mahali wako.
Hawajui, hawajui.
Okay, naweza kuuliza swali. Ulikuja kujuaje brother yako ako amepatikana ama amefika?
Mimi nimekuja kujua brother yangu amepatikana wakati niliitwa kama na bibi yake hapa, nikuje nimsikize kwa sababu sikuwa nimejua tabia yake. Sasa ndio maana nimekuja hapa nisikie kenye anaongea tena, juu nasikia ameenda beyond ile kitu yenye tuliongea. Tafadhali Simon, Simon, hebu ongea, nimechoka kukusikiza.
Na mzazi umemwambia Simon amepatikana?
Mzazi nimemwambia Simon amepatikana na amesema ati ako kazi. Na hiyo kazi yenyewe nimwambia madhe nimpigie simu, nikamwambia amesema alikuwa kazi na hana pesa. Surely.
So madhe anasema aje?
Madhe anasema anataka kumuona kwanza, anafaa kwanza anafukuzwa huku. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Na uliambia madhe wako wasikizani na bibi yake?
Nilimwambia, hadi nilimwambia alikuwa na ka prostitute mahali, alikuwa anapelekanga pesa huko.
Katika nini?
Yaani kamaraya. Alikuwa anapelekanga pesa huko. So hiyo tabia yake imezidi sana Simon. Na mimi yenyewe nibambi na hiyo tabia. Naitwa hapa nisikize vitu wenye hazifai na niko na shughuli ya kufanya, ama utanipatia pesa ya hii siku.
Najua nilikuwa hivi, nilikubali makosa nilikosa na nikajaribu kuomba.
Na kosa ni kujirudia.
Kuomba nani? Kuomba nani?
Sasa eti anakuja kusikia, unasikia anasema aje? Ati hata anaweza achana na kila kitu aanze akuje kwangu aniombe msamaha turudiane aanze maisha fresh. Yaani mimi mjinga ni waste my 200,000 kumsupport enda abroad, arudi hana anything. Alafu tena mimi nimkubali.
Ngoja, ngoja. 200.
200 yenye
200 ulipeleka wapi ndugu yangu?
Si ndio nilitumia kwenda huko na kuja kurudi nikaanza hiyo biashara kidogo.
Kwenda wapi?
Kwani huko kwenye ulikuanga hukufanya kazi?
Nilifanya lakini ikanishinda.
Ikakushinda nini?
Ikakushinda ni nini ilikuwa ngumu huko?
Kwa climate kwanza ilinisumbua sana.
So climate inaweza fanya tu utoke majuu. Kuja Kenya tu utesekee huku haki.
Na mimi nashangaa kwanza hiyo kazi ulienda. Nakumbuka kwa hiyo contract, tena nilikuwa nakusomea vizuri sana. Hiyo contract ilikuwa walikuwa wamekuambia ni contract ya 5 years. Lakini wakasema hiyo 5 years unaweza rudi within 3 years ukuje uone familia for some few weeks alafu na urudi. Sana nashangaa hii abroad, juu ukienda abroad huwezi rudi kama contract ijaisha, ama Queen nadanganya. Lazima hiyo contract ulisign iishe, umalizane na huyo mdosi wako. Lakini wewe ati 3 months, ni mdosi mgani atakubali urudi after 3 months? Ama ulimfanyia nini?
Niliepa.
We?
Sema mbona unataka tukosane bure?
Ulihepa?
Kama brother yako mdogo.
What if akutrack aseme ulimuibia?
Sasa
Akutrack aseme wewe unajua ni watu wako na mado. Akutrack aseme mtu fulani waanze kukuweka everywhere wanted wanted. What will you do? Utafanya nini?
Sawa, unajua inaweza fika mahali na uamue liwe liwalo.
Liwe liwalo. Sema ni hiyo nini unaongea shule?
Unaona brother yako unaona ukimwangalia anakaa normal.
Sema nini unaongea? Mbona unataka tukosane bure hapa mbele ya watu?
Tukosanie nini sasa?
Ongea tu na watu, tuambie tu.
Tukosanie nini?
Hiyo nini unaongea mbele ya watu?
Tukosanie nini?
Unatudanganya hapa sijui nini. We hiyo pesa, hebu niendeze hiyo pesa na ache
Wacha nikwambie, unaona hiyo 200,000. By the way, nilikuwa nataka kufungua biashara time tulioana, mimi nilikuwa nafanya kazi kangu tukale.
Ukapatia huyu pesa.
Sasa akaniambia story ya kwenda abroad. Amejaribu kutafuta pesa kwa nayo, nikamwambia juu mimi nilikuwa nampenda. Niko na pesa fulani hapa na hapa, acha nikusupport. Juu nilijua akienda in case afaulu tutafaidika wote. By then nikashughulika hiyo 200,000, nikamshughulikia, nikampea everything mpaka nikamnunulia nguo, whatever bags, yani asiende kama mtu ameparara. But huyu Simon kuenda sijui what happened, Simon anarudi hana anything, anarudi amevaa sijui anakaaje. Sasa mimi kenye nimemwambia ni kumsamia sina shida, but sitarudiana na yeye, kitu nataka ni my 200,000 na divorce assign.
Madhe amesemaje? Ulimwambia huyu anataki kurudi kwa Simon?
Unajua kwanza hadi nashindwa kitu nawaambia. Huyu ananikasirisha sana. Simon. Simon, hii ni tabia gani?
Hii mambo nimesema nimeomba msamaha kwa kila mtu.
Mambo gani msamaha?
Naomba kwa kila mtu. Kwa familia, kwa familia yangu, kwa watu wote.
Msamaha ya nini? Msamaha ya nini? Na umekuwa ukiomba, unaongea hii, tunaongea hii, tena unarudia kesho the same thing ni kitu tumetoka kuongelelea surely.
Sasa hata kama alikuwa ametuficha, alituficha history ya abroad, ni mangapi ametuficha?
Surely.
Kama alidanganya mpaka
Ah, hakuna kitu nimeficha.
Bro,
Queen akamwendea airport.
Hakuna kitu kingine.
Ndio yeye ametuambia kweli hata sijui abroad alitoka like 3 months ago. Sijui amekaa tu huko 3 months akarudi, meaning amekaa hii Kenya karibu mwaka na. Na huo kama alitudanganya hiyo ni mangapi ametuficha?
Mbona tudanganya na wewe ni brother kama brother yangu mkubwa surely.
Sikatai, lakini sasa vitu zingine zinafanya vitu zingine zinatendekanga hata unakosa hata unashindwa.
Tukatae nini? Mbona unataka tukosane hapa saa hii bure? Mbona unataka tukosane? Kushindwa nini?
Tusiwe tuwezi kosana.
Kushindwa nini?
Tutakosana nini? Sasa mimi na wewe tunaweza kosana na nda mmoja.
Kushindwa nini? Kushindwa nini? Pali imefika,
Oh, sasa unataka kutolerate?
Wewe
Unataka kutolerate juu ni brother yako?
pali imefika, pali imefika, nimechoka kusikiza,
hapana, si hivyo, hapana. Hata wewe si wewe ni wangu pia. Mimi ndio nilikutafuta.
Na mimi ni wako? We.
Tuacheni kuwa juu.
Mimi ni wako. Ukiniangalia nakaa kuwa wako.
Si mimi nilitafuta nilijaribu kukutafuta.
nimechoka makesi, nimechoka.
Hatunajaribu kufanya nini?
Nikakupata, nikakuamua kama bibi yangu.
Acha nikuambie, acha kwanza nisimame, sijui ndio utanisikia vizuri wewe mwanaume. Time ulirudi ukienda airport, sikia, nisikie.
Huyu hadi mnaongea na yeye nini?
Time ulirudi ukienda airport, ulikuwa
Wewe guy shit. Acheni kufight, aki acha kumfight. Acheni tuongee. Usimfight, usimfight. Gosh. Ah ah, aki acha kumfight. Mwache. Mwache.
Mbona unatusumbua eh?
Aki ah ah, mwache.
Mbona unatusumbua?
Mwache, mwache, mwache.
Eh?
Mwamkie.
Msinishike, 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 msinishike.
Acha tu tuongee. Si wacha tu tuongee. Wacha tu tuongee.
Mbona unatusumbua eh?
Wacha tuongee.
Eh?
Mwachilie. Ah, mam. Aki mwachilie. Yujo mwachilie tu please. Mwachilie, mwachilie. Guy. Aki utamuua.
Mbona unatusumbua?
So wachane tu na yeye.
Mbona unatusumbua eh?
Huyu acha apewe adabu, acha apewe adabu ndiye ajue.
Yujo mwachilie.
Huyu ni mwanaume aina gani huyu? Acha apewe adabu.
Mwachilie Yujo. Yujo mwachilie.
Usinishike.
Kai.
Usinishike, nimechoka
Mtu
Guys, hii imeshakuwa.
Eh?
Yujo please amka tu tuongee na wewe.
Hiyo pesa umepeleka wapi? Hiyo pesa utuambie.
Mwache tu please.
Nimechoka.
Ah ah, Yujo nisikize, mwachilie tu.
Eh?
Vita itasaidia, hebu mwachilie.
wacha apewe adabu Queen, acha na mtu apewe adabu.
Nimechoka na yeye. Eh?
Huyu mtu ana akili. Maybe akitandika hivyo ndiye atafunguka aanze kutuambia what happened. Kwa sababu hajatueleza nini ilimfanyikia.
Amko tuambie pale pesa ulipeleka.
Aki hadi umemrarulia shati.
Pesa ulipeleka wapi?
Aki vita itasaidia Yujo. Sawa. Tukae chini tu tuongee. Uko sawa?
Niko sawa?
Hajakuumiza?
Aongee.
Sijui mbona msifight lakini fight haiwezi saidia. Sawa Yujo?
Aongee. Kama hataki tupigane aongee.
Hebu ongea. Jibu brother yako.
Ah, mimi nimeomba msamaha.
Msamaha. Hiyo pesa utarudisha.
Nitatafuta.
Utuambie sahi kama utarudisha.
Utatafuta aje? Mimi nataka pesa zangu. Juu time nilikupatia sikusema tunatafuta. Nilienda nikatoa kwa bank nikakupea. Pia mimi nataka ndio utoe pesa zangu mahali uliweka hizo zenye ulikuwa unatumia Ray, uniletee, nataka pesa zangu. 200,000. Nataka kufungua biashara kujua vile mtoto wangu ataishi na venye atasoma, sawa? Juu sikuhitaji na kuhitaji. Juu hata hakujui kama baba yake hakujui. Imagine mtu hakujui hata.
Sasa kama mnijui, hiyo pesa nitarudisha kwa watu wanijui.
Mimi Kenya nataka kusikia. Mimi Kenya nataka kusikia. Mimi Kenya nataka.
Unaona mimi sasa I want my money.
Maji ikimwangika imemwangika.
Oh.
Oh.
Atundarudisha.
Ni hivyo. Kwa watu wenye wanitaki.
Yaani mwanaume Kai.
Aidha mnipeleke sasa mahali mtanipeleka.
Wewe nini unaongea nini sasa?
Kai.
Asiwezi ona hiyo pesa.
Unaongea nini sasa? Mimi Kenya
Hazionekani.
Tunasema utanirudi.
nataka kusikia.
Hazionekani.
Hivyo ndio unasema? Wacha nikwambie, unaona mimi si brother yako sawa? Na ujue umemess na nani? Unasikia? Pesa zangu utarudisha.
Hebu
Unasikia mwanaume? Hujai nijua. Mimi kichwa changu hey, kumbe hujai nijua. Hujui my true colors. Pesa zangu
mimi Kenya nataka
Kwa hivyo ndio umenipangia.
utarudisha, sawa? Sijakupangia anything, kenye nataka ni
Utarudisha pesa
Si umekuja na bro hapa.
pesa zangu sikia. Mimi ndo nakuongelesha. Pesa zangu utarudisha liwe liwalo. Kama unataka kuishi hii Nairobi ukiwa safe. Juu sija involve my brother, ni sister yangu tu nilileta, sijaleta brother yangu, sawa? Na nikileta brother yangu, hata sijui utakuwa wapi wewe. Ama kama unataka kulala ndani, try me. Nijaribu.
Pesa ikipatikana ni sawa, ikikosekana
Nimesema oh.
Ikikosekana nini? Kwani hiyo pesa
nitalala sasa.
na familia nayo.
alikupatia unajua alitoa wapi?
Familia si wamenikataa.
Wamekataa juu ya tabia yako.
Tulikukataa juu tu wapo ulitukataa na siwezi ishi na mwanaume stupid kama unapelekana na wewe wapi?
Eh?
Aki huwezi msamehea.
Kwanza kuna bahati hizi viatu naweza fungua hapa sasa.
Siwezi samehea huyu mimi.
Nifungue.
Mimi.
Ui, aki achana tu na
Ona mguu tupu.
Na acha tena
yeye.
Tutakosana hata wewe.
sikia, umesikia Queen?
Eh?
Tutakosana.
Hizi viatu naweza fungua
Unanisikia aje?
Tutapelekana mbaya sana.
mguu tupu.
Wewe Simon sikie, si mimi nilikuvalisha ukienda. Sasa una hizo nguo zenye nilikubaia, viatu, bags, nataka kila kitu irudi venye nilikuwa nimenunua zote zirudi. Sasa unataka kuniona?
Na si utulie.
Nataka kuwa mbaya.
Si utulie, si ukuwe mpole basi nikutafutie.
Nataka kuwa mbaya hadi unishangae.
Wewe unataka heshima yangu na yako ipungue sasa.
Iwezi pungua.
Kila kitu itarudi, sawa?
Hata hiyo tutaacha hapa tu.
Tutaacha.
Eh.
Na
Mimi na sitaki kukosana na mtu. Situelewane tu.
Wewe unafikiria kuelewana ni rahisi?
Eh?
Hmm? Unafikiria kuelewana ni rahisi?
Kwa hivyo hata heri ningekuja nikiwa maiti.
Na si ni sawa tukuzike tusahau.
Nikuulize Simon.
Nani anataka kukaa na mwanaume?
Nikuulize.
Ai, kai.
Usiseme hivyo Simon.
Wewe na hii miaka yako, unataka bibi yako anakupea pesa tuende nao huko juu.
Eh?
Kabla wewe utoe yako upeleke huko juu. Mtoto ndo alikuwa ameteseka hadi hajakuja na yeye. Eh? Surely, hiyo ni tabia gani?
Tulia basi. Mimi nitakutafutia pesa yako.
Haya, pesa yenye mama alikuwa hapo utalipa.
Nikupatie how many how long?
Na wewe hakuna mahali hata sijui sasa hata wewe
Nikupatie time. Sikia.
Eh?
unaulizia nini?
Umesema unanitafutia pesa.
We, naulizia pesa za huyu.
Hmm?
Nikupatie muda gani?
Juu analeta shida huku kwetu.
Mahali nilimtoa wewe unajua ulikuwa?
Sasa wewe hiyo mimi nihusu, unasikia?
Eh.
Mimi kenye imenileta hapa, nataka huyu asaidiwe.
Unaona, sikia.
Eh?
Basi wacha nielewane na yeye basi.
Eugene, Eugene, time nilipata brother yako hata nikianza kukumbuka time nilipata brother yako akiwa.
Utaelewana na yeye nini? Umeelewana na yeye nini? Eh?
Mimi hata sijui
Hivyo ndio umeelelewa na mama yetu?
Hmm?
Hivyo ndio umeelelewa?
guys, sijui hata nilirogwa.
Lakini hata kama bro, hata vitu zingine sifunie kidogo nione vile nitacheza.
Tufunike nini?
Nione vile nitacheza.
Tufunike nini?
Tulia.
Tufunike nini? Juu unaambiwa usikii, tufunike nini?
Guy, wewe ni mwanaume aina gani?
Eh? Tufunike nini?
Nilikupatia kila kitu. Nini ingine ulikuwa unatafuta nje? Nilikupata kama hauna anything.
Naelewa, najua.
Tukaanzia maisha chini. Lakini tu ile kidogo yenye umepata inaishia kwa wanawake.
Lakini si tuongee tuelewane tu, makosa hufanyika.
Makosa ndio kuniambia nini? Kuna makosa ya kusamea na kuna makosa siwezi samea, sawa?
Hmm? Si hata wewe unaweza kupata kwa shida pia ama kwa makosa.
Mimi huwezi nipata kwa makosa ya ujinga kama hii yako yenye guy.
Ati kwa shida na pesa ulikuwa unapeleka kwa maraya.
Hiyo sio mwisho wa maisha.
Huwezi nipata kwa makosa ati mimi nichukue pesa naenda kupatia
Mwisho wa maisha ndio nini?
Sio mwisho wa maisha.
mwanaume.
Alafu unaongea ujinga.
Si mwisho wa maisha.
Sasa huyo mwanaume
Hmm?
Usiongee ujinga mbele ya watu wewe.
Kwa hivyo mbele tuko na maisha mbele.
Hiyo maisha mbele ndio nini?
no, uko na maisha mbele na nani?
Mbele nini?
Uko na maisha mbele na nani? Sina kuuliza na nani?
Hamwezi nitupa wote.
Wewe lazima utupe.
Wewe uko na damu yangu,
Najua, sikia, najua.
Wewe lazima.
wewe uko na mtoto wangu.
Damu yangu ndio kuniambia nini?
Oh God.
Damu yangu ndio
Kwanza huyu.
Oh, hebu ngoja
kuniambia nini?
Kwanza huyu.
Eh?
msiniharibie mic,
Kama nani yake imeanza
Guy.
ngojeni. Aki hapana, Yuju acheni vita aki.
lazima huyu.
Yuju acha vita lakini vita itasaidia aki Yuju hapana.
Huyu lazima katika mimi na wewe, katika mimi na wewe kuna mmoja atakufa.
Ah ah, aki Yuju zizi.
Hiyo ni tabia mbaya.
Acha hizo.
Hiyo ni tabia mbaya. Tafadhali unisongee.
Ah ah, acha.
Huyu ni brother yangu naongea naye, si wewe.
Ah ah, acha usimfight aki Yuju usimfight aki.
Kuja hapa.
Ah ah.
Nataka kwanza
Tulia, tulia bro.
Ah ah, aki hapana Yuju.
tumalizane naye aseme
Tulia.
Achana tu na yeye.
siku atalipa pesa.
Nikupatie muda gani?
Acha tuelewane.
Acha tu tuone.
Peana muda.
Ndio nipatie hizo pesa.
Kuja hapa.
Asema atarudisha pesa.
Acha kuja hapa, aseme muda.
Nataka kujua nimpe muda gani?
Sema muda.
Nipe miezi 3.
Miezi 3 never. Eti miezi 3. Mimi
Miezi 3.
Na tuandikane.
time nilikutafuta pesa
Mtoto wako anakula mawe.
Nitalipa pole pole.
miezi 3. Ati pole pole, you are mad.
Kwani lipa mdogo?
Wewe ni mwanaume.
Alikuwa anakupea mdogo mdogo. Kwani lipa mdogo mdogo?
Ati mimi time nilikupatia pesa in ya
Eh? Kwani ni simu? Eh?
Yuju acha tu. Si amesema analipa.
200K. Alafu unaniambia
Ngoja, ngoja.
Ah ah, ngoja tu agree venye atalipa.
Haya.
Atalipa nini? Mtoto atakula nini? Mtoto atakula mawe.
Aki Yuju mwachilie,
Unaona vile umenishika?
Mtoto atakula mawe.
aki mwache.
Unaona vile umenishika?
Nimekuacha, nimekuacha.
Aki mwache.
Unaona vile umenishika?
Nimekuacha.
Ukicheza utazilipa.
Ngoja.
Anazilipa aje na si
Na nikikataa nitapelekwa wapi?
utapelekwa ndani, nitakupeleka ndani, sawa?
Mtanipeleka wapi? Si kuna watu huko.
Watu nini?
Nitakupeleka ndani na utaishi huko wewe.
Hiyo pesa lazima utoe. Hiyo pesa lazima utoe.
Nitakupeleka ndani, sawa?
Usiniambie hapa ati mwezi 3 mtoto atakula mawe.
Sasa
Eh?
utajipanga.
Na ujue mtoto, huo mtoto hata hakujui,
Ajipange nini? Unasikia ngoja, ngoja.
Aki Yuju achana na yeye.
sawa?
Ni hivyo
Ngoja queen.
Huo mtoto hakujui, hata akiniuliza
Ngoja.
imetosha, imetosha
nitamwambia babake alikufa.
Ngoja, ngoja.
Yuju.
Eh.
Ngoja.
Aki Yuju hapana.
Wewe atuambie siku analipa hiyo pesa kwanza.
Miezi 3 siwezi
Sasa
Miezi 3.
mpatia miezi 3, na kupatia wiki 2.
wiki 2 ikipatikana.
Wiki 2. Na wiki 2 ikipita na kuweka ndani, Simon.
Ngoja sasa uko na kazi gani?
Ikipatikana ni sawa wiki 2.
Wiki 2 ikipita na kuweka ndani,
Eh.
Unajua kwanza tunafaa tunaongea na yako umekaa chini.
Simon. 2 weeks.
Unataka kukimbia? Kaa chini, kaa chini.
Unajua wewe, unajua hata wewe si ati wewe ni karau.
Ngoja, kaa chini, kaa chini. Kaa chini wewe. Kaa chini.
Wewe ndio utakaa.
Karau nini?
Sasa wewe ndio utakaa.
Karau nini? Karau nini? Tulia hapo.
Wewe ndio utakaa.
Tulia, nimekwambia aje utulie.
Wewe ni si hivyo.
Unanidharau juu mimi ni mdogo, si ndio? Lakini niko na akili kukushinda. Eh? Hii ni aibu gani unatuletea?
Na si utumie akili yako, unatumia vita kwa nini?
Akili yangu natumia akili yangu.
Kwa nini unatumia vita?
Ako na akili kwa sababu hata bibi yake wanaishi na yeye anaishi peaceful marriage.
Sikia, natumia akili yangu. Natumia akili yangu, eh.
Wewe ni kijana mkubwa lakini hata huwezi lea familia.
Sikia, natumia akili yangu, eh.
Si kila mtu ako na maisha yake na hatuwezi fanana.
Oh, sasa maisha yako ni ya ujinga. Maisha yako ni ya kukanyakanya na wanawake. Si ndio?
Natumia akili yangu juu mama yetu alikopa pesa akusomeshe, kumbe asomesha ng'ombe, si ndio?
Maisha
Wewe ndio mtu.
Eh? Unaenda huko unakuja unakulisha wanawake, si ndio?
Mimi ni ng'ombe, wewe ni kondoo.
Eh?
Hmm?
Kwanza hadi usifu ukanyage ushago wewe.
Sikuji.
Ukaa hapo na wanawake wako. Kwanza uhakikishe umelipa huu pesa.
nimempatia wiki 2.
Wiki 2.
Wiki 2 na sitaki ati nusu nusu, nataka 200K in full.
Eh. Cha kujifanya unajua kukimbia hapa.
In full.
Ikipatikana
Si ikipatikana na kuambia in full.
Usiongee na hivyo, usiongee hivyo. Usiongee hivyo. Juu already heshima yangu mimi na yako imekatika.
Uko ready kurudisha pesa?
kata.
Imekatika.
Siko ready kurudisha pesa.
Imekatika.
Mimi wewe unanijua wewe, unanijua.
Gosh. Ah, aki.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unanijua?
Acheni
Eh?
Achana queen, queen tulia, queen tulia.
vita.
Hao wawili.
Unanijua. Unanijua?
Ngoja.
Hmm?
Unanijua wewe mwanaume?
Jua amekuwa akisumbuana na huyu.
Wacha kunifinya, wacha kunifinya.
Wacha kunishika.
Wacha kunifinya.
Wacha kunishika.
Nimesema wacha nitakugonga mahali
Ndio
Haina.
utaregret.
jaribu, jaribu uone.
Nitakugonga mahali utaregret wewe.
Yuju usiingilie, wacha.
Queen, tulia.
Eh?
Yuju
Wacha kunikanyaga, nimesema wacha kunifinya.
Tulia. Tulia. Naongea na brother yangu, siongei na yeye.
Nimesema wacha kunifinya. Eh?
Wacha kunishika.
We.
Nimesema wacha kunifinya.
Si wacha kunishika hata wewe.
Nitakugonga mahali utaregret kijana. Ni kama unijui sawa? Nitakugonga. Nimesema uniachilie. Wewe mwanaume. Nimesema wacha kunifinya.
Wacha kunishika.
Nimesema wacha kunifinya.
Wacha kunishika.
Hebu
Haturudiani na mimi. Mimi.
Mimi narudiana na wewe.
Urudiana na mimi.
Wewe.
Uache kunishika sawa? Nimesema uache kunishika.
Wacha
Nitakugonga.
hii ni aibu gani sasa? Hii ni aibu gani?
Nitakugonga wewe.
Hii ni aibu gani sasa?
Hmm?
Hii ni aibu
Nitakugonga.
niachilie basi, niachilie.
gani?
Nimesema uniachilie.
Hii ni aibu gani?
Nimesema uniachilie.
Gosh, huyo anapotea. Aki, no.